Hello my good people and welcome back here again. Leo tuko maeneo ya Signature Mall. Ukijaribu kuangalia ni ndani ya Equity Afya hapa Signature Mall, na tumekuja kumeet jamaa mmoja, ni comedian, ni daktari, ni mwalimu, yani huyu jamaa ni kila kitu. Na leo tumeambiwa anatibu mtu hapa, tunataka tuangalie tu ndani, tuangalie anatibu nani, anatibu aje, na atuelezee ana balance aje kutibu watu, kusomesha watoto, kupiga comedy, kila kitu. So let's go, don't miss this, it is big. Hii ya leo ni kali sana, so wacha tujitose ndani.
Ala?
Tumeingia bila kubisha hapa, tumekupata action.
Mmenipata kwenye action. Uko namna gani?
Niko fiti kabisa, wako fresh na wajuangi kama wewe ni daktari wa kweli, hawaamini.
Watu wako wako freshi? Oh, hawajui? Ah, basi inafaa waambiwe.
So hapa unajaribu kufanya nini?
Ah, nilikuwa namwangalia masikio, anasema ako na mashida ya masikio kidogo. So hiyo tulikuwa tunaangalia, tunamulika na hii ndani.
Hii unaingiza ndani ya masikio?
Unaingiza, inaleta unaona masikio ndani vile inakaa. So unaweza jua shida ya masikio. Si ndio? From there. Daktari pia na yeye hapa alikuwa ako na shida ya masikio lakini bado anaongea mambo ya macho. So pia daktari hapa anamulika macho.
Oh.
Anaangalia macho. Unaona, so yeye anaweza ona. Una get?
Naelewa.
Bas. So ukishajua shida, sasa tuna proceed, tunatibu.
So hii ni room ya consultation ya kuangaliwa vitu kama hizo.
Yes.
Then anatuma sasa kwa daktari.
Anatuma kwa daktari ambaye anashughulikia hiyo. Si ndio?
Oh.
Kama ni wa macho labda anaenda kwa macho, kama ni masikio mimi nabaki na yeye, kama ni wa kitu fulani anabaki na mwingine, basi.
Oh, unatibu masikio.
Tuseme tu ni mimi ni general, niko na vitu kadhaa. Lakini nikiweka hii kwa masikio nitajua shida kama ako na shida ya masikio.
Okay.
Si ndio?
So tumekupata kwa action ukijaribu kuhudumia mgonjwa kidogo, lakini tulikuwa tunataka kuzungumza nawe.
Yes.
So tutakupea tu time kidogo umalizane na yeye, then tunaweza meet pale kidogo tupige story.
Sawa. Sawa sawa, acha nimalizie huyu, alafu sasa nikuje, si ndio?
Okay.
Bas.
Haya, wacha tukugoje hapa.
Na waambie nilisoma, unajua hawajui.
Hawaelewi.
Wanaona nachekesha tu.
Si kuchekesha peke yake.
Huyu hata hajui mimi ni comedian. Huyu anashangaa mkikaa daktari pia mwenzangu hapa anaitwa Dr.
Anakujua kama
Musili.
Yes.
Oh, pia yeye ana deal na macho.
Dr. Musili. Amesoma soma kuniliko pia.
Hebu jiongeleshe.
Huyu ni daktari mwenzangu, tunafanyanga kazi na yeye hapa. So mimi ni general doctor, yeye pia ni general doctor, ana specialist kwa masikio. So ukikuja hapa utasaidika.
So mnamaanisha
Pia kuna specialist clinics, gynecology, ukitaka kuona surgeon pia ako. Yeah, so ukifika hapa uko sorted.
So kuna daktari anakuanga amesomea kitu kama masikio peke yake.
Mambo yako inakuwa vizuri. Kuna mtu ameenda shule akaspend 4-5 years anasomea masikio peke yake.
Kama Tom daktari.
Kama Tom daktari hapa.
Yeah. So hata naweza sema huyu ananisikilia wivu. Naweza ona mtu ananisikilia wivu.
Oh, unaweza ona.
Lakini generally tunaangalia shida ya masikio.
Masikio unaielewa vizuri.
At least ukisoma sana, ukisomea masikio unajua kila kitu ya masikio. Ukisomea kitu fulani unajua kila kitu ya hiyo ambayo umesomea. Una get? Si nikuje basi huyu
Haina shida.
Tumalizie mgonjwa.
asishangae.
Oh, sawa.
Ya, sema tumemkaribisha sana.
Sawa.
Sawa sawa.
Okay. Tom daktari.
Aha.
Welcome back again.
Yes, asante.
Unajua nataka tuanzie mahali.
Aha.
Kumbe wewe unakuanga daktari, comedian, bado mwalimu, yani mambo yote.
Yes. Yes. Yeah.
Kuna watu kwanza najua watakuwa wanajiuliza maswali, ulisoma lini? Ulisoma lini?
Oh, watu huyu alisoma lini? Ukiangalia 2018 nilipost picha ya kugraduate Kenya Mass. 2018 ama 2019 hapo nika graduate, sawa.
Yeah.
Hiyo nilisomea mambo tofauti. Lakini pia inaitwaje 2022 nilipost picha nyingine ambayo nimevaa kofia ambayo nilikuwa nime
Graduate.
after hapo sasa tunaweza waendelea. Masomo bora niligraduate.
So hii ya mwisho yenye ulikuwa umevalia kofia, ulikuwa umesomea mambo ya udaktari.
Aha. Unajua sitaki niongelee sana kwa sababu ni vizuri tujiulize mbona huyu anaitwa daktari? Labda hiyo ni kitu nimeficha sana. Lakini leo umenipata hapa. Umenipata hapa leo kama niko hivi.
Action.
Yes.
Na mbona uli specialist kwa mambo ya masikio? Mbona uliamua kusomea mambo ya masikio?
Ni kuna si ati specialization yangu ati ni masikio. Ni ukiangalia unapata niko general.
Za general, ukiangalia kama huyo mtu alikuwa na general alitaka consultations zote. So kama ako na shida yoyote, akisema ako na masikio, ako na macho, asikii mwili iko aje, hizi consultations zote tunafanya. Lakini kuna ule amespecify hii ni masikio kabisa, huyu ni wa macho kabisa. Lakini unaweza fanya umepata wewe ni general, lakini umeangalia angalia masikio. Sitaki tuende to details kwa sababu najua mafans vile wana siasa, ile siasa iko na
Yeah. Na wengi kwanza najua watakuja hapa siku.
hapa. Kwa sababu sometimes utakuja useme hey, uko si nini we si gaina nini.
Tom ako wapi?
Na Tom, nikikuuliza vile tunajua na vile watu wengi wanajua hii career ya udaktari ama ya dokta ni career ambayo iko serious sana.
Yes. Yes. Yes.
Sasa ulijipata aje umeingia tena kwa comedy na wewe tena wewe ni daktari tena?
Kila kitu unajua ni learning. Kila kitu tu, kwa sababu mi niko na serious life. Unajua, niko na maisha yangu serious, niko na maisha yangu ya comedy, niko na maisha yangu labda ya biashara ya nini, niko na maisha, watu wana specialize na mambo tofauti tofauti.
Yeah.
So mimi hata sasa naendelea kusoma.
Yeah.
Unaona? Ni vile sitaki nianze kusema ati kila kitu nasomea hii nasomea hii. Vile tu sijataka kueleza mimi na nimespecialize nini kabisa kwa hii udaktari nafanya.
Yeah.
Ni vile hiyo jina iko Tom Daktari, there must be something that I do about udaktari.
Yeah.
Sitaki kuieleza sana na ni kwa sababu umenipata kwa action.
Yeah.
But vile umeuliza ni kutofautisha tu nini. Ukinipata hapa sometime nikifanya kitu tofauti, sometimes unipata hata nikiadvertise huku, hiyo ni tofauti. Unaona? So but cha muhimu umenipata hospitali.
Unajua kuna jamaa aliniambia in Kenya lazima ukuwe na kazi kama tano ndo survive. So Tom, nikikurudisha nyuma, hapo nyuma kidogo mlikuwa mnashoot sana video za shule, wewe na Sammykioko na another wanafunzi wenu.
Yes.
But of late you have not been shooting video za shule, na pia tukiangalia upande wa Kamba Comedy ulikuwa umeinyakua kabisa, tulikuwa tunajua nyinyi na Tom mnapiga wamusi hapa comedy, wachana sasa na show comedy za online, lakini of late I think ni moja mmefanya juzi, hamjakuwa mkipiga video mingi sana.
Yes. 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 Tumefanya juzi ile ya Nzou.
So yeah.
Yeah. Na Maima. Hiyo kitu angeendelea tu ni poa. It is good for the industry.
Yeah.
But anyway, sitaki kuingia juu sijui the details of hizo vitu walikuwa. I don't know the details, but for me ingekuwa ni showbiz, ingekuwa kitu moja hatari sana for the music ya Ukambani.
Yeah.
Because tungepata ile tungekuwa tumeiweka mbali sana.
Na tungeitumia.
But sasa tukianza kuwa ni kama mmoja ako serious, ni kama mmoja ikikuwa vita sasa si fiti, lakini ikikuwa showbiz mimi hawa naweza na hapa.
So swali yangu ilikuwa ni mbona mmesimamisha kushoot hizo online, hizi za online, hiyo ya shule na hiyo ingine comedy za Kikamba za online? Of late you have not been shooting.
Tujasimamisha, ni mambo tu saa zingine inakuwa mingi. Unapata ukiangalia tujamaliza Kioko kuna nini ina run on YouTube.
Brave.
Yeah, there's a program ina run on YouTube.
Yeah. Every Friday.
Yes. Mimi saa hii kuna kitu nafanya na masomo kidogo pale, lakini pia kwa hiyo kwa Vonza hiyo ya shule itarudi. It is a program yenye haina lead time ya kuisha, haina ni program tutarudi tu tuifanye na watu waipende vile walikuwa na because hata kuna watu wanadhani si shoot daily hata saa hii. Nakutana mtu ananiambia hey, nimependa ile ya na ni ya kitambo sana.
Aliwatch, inamaanisha hiyo wakati ndio imemfikia.
Unajua? So amekutana na mimi nimenona haelewi. Na si nimekuwa na asubuhi kama umekonda wewe. Nini? Nyinyi wasanii nyinyi.
Yaani
Ati unanona we, hiyo comedy wewe.
nadhani kuna comedy ya kunona na kukonda.
Wanadhani kuna comedy ya kunona na kukonda. Yes.
So
Lakini tutarudi tufanye hizo za Kikamba pia. Za Kikamba sana sana tulikuwa tunazifanya kwa sababu ya kuleta hao Wakamba pamoja, ndio tukiwatengenezea kitu ya maana kama unapata Wakenya ni wengi sana.
pamoja je.
So pia saa zingine tunawachosha na Kikamba mingi. So lazima uwalimite hivi because ulianza huko juu. Ulianza huko juu. So ukianza
Endelea tu.
So tulianza huko kufurahisha Wakenya wengi wakiwa pamoja. So tukianza kuenda kabisa kwa Wakamba Naweza ona Mkamba na mtu Mkenya anashangaa, kwani siku hizi tena you've gone local? So what we do ni we limit. Wakamba pia wafurahie, Wakenya pia tusiwaache nyuma, kwa sababu pia tusikue tumewaleta na hatuwapei kitu.
Of course.
Yeah, so what we do ni Kikamba tutarudi pia tuwapigie pigie, lakini at least wao wako na show, tunawaletea mzima, tunawaletea wasanii wenye ni wa Kiswahili, wenye ni wa Kikamba. Kwanza this time round kuna wasanii ambao hata si Wakamba wanataka kupiga comedy hapo, wengine waimbe. Yeah, na itakuwa kubwa sana. It's a comedy show. Yeah.
So you mean this time date 7 and mko na show hapa Signature Mall?
Yes.
Itakuwa not only Kikamba but also kuna watu wengine watakuwa wanapiga comedy na Kiswahili.
Yes. Kutakuwa na watu ambao watapiga comedy na Kiswahili. Kutakuwa na guest comedian kwa sababu comedians ni wengi wanashangaa mbona pia Wakamba pia wanaweza sikiza Kiswahili. So tutawapea tu mmoja wale, kwa sababu kuna wenye wao kuja kwa sababu hawakuji kuona hiyo Kikamba. Kuna watu si Wakamba wanakuja tu kutuona, nataka kuona mwalimu. Huyo si Mkamba, nataka kuona mwalimu Tom. So huyu mtu ni poa umtafutie kitu yake imfurahishe. So tunampatia labda hey, comedian mmoja tu afurahishe hao wenye wamekuja ambao wamekuja kuona mwalimu Tom, kwa sababu hapa naongea Kikamba. So wakikuja wanafurahishwa na Kiswahili, lakini mambo itachemka. Mambo itachemka.
Tom, tukijaribu kuangalia nchi kama Nigeria, they have been shooting even local video zao na wanazipeleka kwa Netflix, Showmax, yani hizi vitu kubwa kubwa.
Yes. Yes. Yes.
Uko na plan ya show yako ama pia hizi video mnafanya kuzipeleka kwa Showmax na ama tuzione kwa Netflix?
Plan ziko mingi, but kitu moja mtu hufanya ni furahisha hao watu wenye pia unataka kupelekea huko, so that now hata ukipeleka huko the same people ndio watawatch. So kitu ya kwanza, wacha kwanza ukuwe na hao watu, because utaweka kitu Netflix then these people don't know you or don't watch you. So kwanza furahisha hawa, kuwa nao kwanza. Umeshafurahisha Wakamba, wanajua kitu hufanya. So if I take this wherever nimeproduce kwa Netflix ama Showmax, wale watu wangu wataenda kuiona. Sitapeleka tu hapo nipate pesa alafu haionwi na mtu. Because tutaweza kutana na wewe saa hii tu, naweza vuruta mtu wa Showmax hapa nje nikwambie unajua huyu, ushangae ati anafanya kwa sababu labda yeye alianza huko kwenye labda watu hawakuanza na yeye. So nikuja huko nda watch once alafu ndaenda shughuli zangu.
Sure.
Yeah, kuna platforms pia Wakenya wanaziona sana. So pia ukianza huko then uleke huko, good.
Yeah.
Yeah.
Tom, since mnafanya job as a duo, mko watu wawili, na tumeona wasee wengi wenye wanafanya hizo duo wanakosana, wana either yani hiyo kukosana tu ya kufanya kazi watu wawili.
Yes. Yeah.
Nyi mnaihandle aje mkiwa wawili? Juu since tuwaone na since tuwajue mmekuwa tu mkifanya mkiwa duo tu hivyo, lakini hatujaisikia ati huu mmekosana, ati huu amefanya hivi.
Yes.
Mko pamoja mpaka saa hii, mpaka biashara mingi pia mnafanya pamoja.
Yes.
Kama hiyo show si unaona kama ni biashara mnaifanya bado mkiwa wawili na hamjawahi kuwa na shida yoyote.
Yes.
Nyinyi mnaihandle aje?
Yes. Yes. Nijibu ama tungoje?
Endelea.
Iko sawa.
Ukiangalia kuna watu hufanya duo, wanafanya vitu pamoja, wanaimba, huyu haimbi peke yake na huyu hafanyi peke yake. But for comedy, when two comedians meet, ambao this is a comedian by themselves, this is a comedian by themselves. There are shows that I do maybe alone. Kuna shows Kioko hufanya peke yake. Kuna show mimi naenda na perform tu. Kuna vitu as I'm a comedian by myself. Kioko is a comedian by themselves. But when we come together, we make it even bigger. So what we do ni when something is big, tunakuja pamoja. Kama ni kitu unaweza fanya peke yako, proceed, hiyo itaweza sana. Kama ni kitu naweza fanya peke yangu, naifanya peke yangu. But working nini yetu hii hukuwa poa sana. The reason we work together is because sisi tukiwa pamoja we do bigger things. Yes, when I'm alone I'm big, I can do something big. But when we come together we do it even even bigger.
Bigger.
Kukosana, watu hukosana, watu hukosana sana, na ni mkikosana ni kujiuliza tumekosania nini, na hii yenye tumekosania ni is it worth it? You know, is it worth it kuharibu hii kitu labda mmecreate? So lazima pia nyinyi mjiulize, ndio tutakosana, kila mtu atafanya hivi, atafanya hivi, mtakuwa poa, maybe mtakuwa poa, lakini is it worth it?
Unaona?
Mm.
Si ya maana, si ya maana. Ama kuonyesha watu tumekosana, and people wenye hata wasikizani ni kama sahii zinaitwa aje hizi celebrity nini? Hawa watu wameoana online ama relationships za online.
Yeah. Couples, yeah.
Kuna wengine kila time you see the positive side. Kila time hujaiona wamekosana.
Yeah.
Hujaiona wamekosana. Wewe ushaikuwa kwa relationship watu hawakosani?
Haiko.
Sahi.
Asubuhi, jioni mnasikizana.
Mm.
Eh? Hata wewe si umekosana na bibi yako saa hii? Wewe nyinyi mmekosana, hata nimekuona. Nimeona vile ume.
Juu nani actually hata hiyo story ilikuwa ya Arrow Bwoy na Nadia, anasema wameishi tangu, kuna story fulani anasema sijui hawapatani, hawako pamoja, na yeye mwenyewe akasema wamekuwa wanaishi nyumba moja lakini hawako vizuri na wanaishi nyumba moja.
Like yes.
Wanaishi nyumba moja lakini hakuna mtu ana shughuli na mwingine.
Na si unaona? Ni kwa sababu hawaiweki huko nje.
Eh, eh.
Ni watu mi walinijulia comedy.
Mhm.
So mimi nikianza kuwaletea bibi yangu, hure, huyu ndio huyu, watamtusi. Okay, maybe si hawatamtusi, but kitu najaribu kusema ni hii si kitu amenijua nayo. Una get? Kuna wale wamejulikana, hawa wako, hawa tunawajua pamoja, huyu ameoana nini.
Mm.
But kuna ule mwenye tumemjua na vitu tofauti.
Mhm.
Mimi hamtanijua na comedy, nafurahisha watu, nafanya stand up, nafanya acting na nini, alafu from nowhere naacha hiyo content yote naanza kuwauzia mapenzi. Una get? You will not, you might not buy that kwa sababu hii sio kitu mlinipendea.
Mm.
Unajua? So nawapea ile kitu walipenda.
Tulikupendea.
Una get? Kama ni nini? Kama tukikosana na mtu basi, mtu akienda kwao sawa. Kama sina sawa, tukutane soko. Kwani
So wewe kikwako, yani kimaoni yako unasema hawa watu wana expose their relationship huku nje kwa mtandao hawafanyi kitu poa.
na, ni unajua nakuona. Karibu wote ni marafiki zangu.
Au eh, eh,
That's why nasema kuna wale wenye tumejua na hiyo wako sawa. Lakini kuna mtu hatujajua na hiyo. We all through umekuwa ukituzia music, all through umekuwa ukituzia acting, umekuwa been loving kwako. Sawa, hiyo ndio kitu tumekuwa tukiwatch. From nowhere naacha hii kitu mlinipendea, naanza kuwaonyesha hii. We si unaona hata si hata Kibe akikutusi hakuna shida.
mm,
Unaget? Kwa sababu uliacha ile kitu walikupenda. So labda kama unataka mapenzi, labda anza mahali. Hii ni ya watu wale wanapenda mapenzi yangu sasa. Hii ni kama nyinyi hampendi, nyinyi watu wangu nawapea content yenu.
Ni bakini huko
Lakini nataka kuunda side ya unaona kama sisi tulikuwa na channels zetu zote ni za, kulikuwa na za Kiswahili, za kila mtu ako na channel yake.
Ya mapenzi.
Mimi, Kioko na hao wengine. Lakini ukiangalia kwa Wakamba tungeletea Wakenya Kikamba kwao.
Sure.
Wakenya wetu tuwaekee Kikamba hapo. Tulikuja tukaundia Wakamba channel yao, pages zao, nyinyi mtakuwa mnaenda?
Hapo.
Unaona? Na si hiyo imeeleza vizuri.
Good.
Si ndio?
Yeah.
Okay, Tom, nikikuuliza na hii najua kuna watu wengi pia watakuwa na wanataka kuijua.
Aha.
Like wewe na nani na Kioko mmepatana Nairobi ama mlikuwa mnajuana before?
Tumepatana Nairobi, huyu kijana kama amekonda yani we, sijaiona mtu amekonda kama huyo jamaa. Hakuna mtu alikuwa amekonda kama huyo jamaa.
Eh.
Tumepatana Nairobi tukifanya set books. Mimi nilikuwa mwalimu wa oral literature at the time.
Mhm.
Ndio sababu unaona nikisema mimi ni mwalimu wa watu na pia hiyo ni ukweli. Nilikuwa nafunza oral literature na fasihi simulizi. Unaona wakati wa watu walikuwa wanaenda acting nini ile wanapiga ma narratives.
Yeah.
Unaona wakishamaliza kuact na mimi natokea na flowisha.
Eh, mm.
Unaona hiyo kitu yote mmeact, naeleza, I
Play.
Unaieleza vile.
explain everything, kila kitu mwanafunzi anaacha akisema, oh, hii nimepita KCSE. So nilikuwa oral literature at the time, ndio yeye alikuwa anafanya set books. Tukitravel tunawapata huko. Tukajua hiyo time hatukujua, nilimuona tu sababu niliona anakaa kijana wa town, mimi nilikuwa mshamba. Hiyo time nilikuwa mshamba kabisa, hakuna mtu alikuwa mshamba kama mimi.
So hata hawana story na mimi. Mimi nikienda, wao wakienda kupiga sherehe zao, mimi nabaki kwa kitanda. Nakulwa na mbu hapo. Wameenda kupiga sherehe after acting nini. Wameenda mara kuna wale wa kulewa, kuna wale wa kufurahia tu wa kudance nini. So naona Kioko ya kijana wa town nini hii, endeni mfanye hiyo upuzi. Najua kama umelelewa mashinani, wacha nikwambie, kuna uzima ujinga ya ujinga inakuanga. Si ya ujinga, lakini ni kuna vile umegrow.
Inakuanga
We umepigwa na maisha mpaka umekuwa mtu mzima at 15 years.
mpaka unaona vitu zingine ni utoto.
Unaona watu wana hiyo mpuzi gani hii? Ati wewe wanaenda sijui kudance wapi. Kumbe ni wewe umelelewa na shida. Una
Ni shida inakusumbua.
Ni kama kuambia mtu oshago ati umenunua simu ya 100K, anakuambia hizo ni ng'ombe ngapi?
Si ndio? Wewe unajua ni kama mtu anakuja anakwambia, hey, ati mmepatana tu vizuri, ati hey, si ununue lunch. Mnanunua lunch ya dhao, mkishakula anakwambia, najua hapo tumekula mifuko ngapi ya simiti.
Eh.
Si ukule simiti basi, kwani si ukule simiti?
Sio kule
Ni kama hii conversation ya gari, mimi kati ya gari na nyumba ni gani unataka?
na nyumba.
Unajua ni sijui nani alisema hii kitu, lakini ni ukweli ya. Kila mtu ako na starehe zake. And tukianza sasa ile kukua real, ukinunua gari na ununue nyumba, kati ya nyumba, unajua nyumba ikabomoka unalala nje. Lakini gari ikakuwa na shida unaweza lala hapo. Unasema tu lala hapo nyuma. Lakini it's anyway, that might not make sense.
Yeah.
Lakini kitu najaribu kusema ni kila mtu ako na starehe zake. Kuna mtu ulewa, acha nikwambie. Kuna mtu yeye ulewa, yeye analewa kabisa na huwezi mwambia kitu, anakunywa pesa yake, si ni pesa yake? Si ni sawa?
Eh.
Huyu anakunywa pesa yake, ametega ile ya pesa. Na kuna mtu akunywi, ako na starehe yake. Ndio kuna ile oh, si ati kama ukunywi starehe yako tunajua, wewe wacheni hiyo. So kuna hiyo starehe ya we umekunywa, huyu akunywi. Na kuna hii swali ya mtu anakuja wanaulizana ati wewe ambaye ukunywi hiyo pesa unapeleka wapi?
Starehe yako ni gani? Ama
Ati na hii story ya ati mtu akunywi, acheni. Mtu la afadhali akununulie pombe ya 10,000 lakini 500 hakupei.
Eh.
500 hakupei. 500 yake hakupei, lakini enda pale counter itisha. Itisha kenye unataka, itisha kile, itisha hiyo pewa.
Glenfiddich.
Lakini pesa yake haupati.
haupati.
Hiyo uchawi pia nataka kunifuatilie nijue ni nini hiyo. Kuna hii pia ni mtu anaogopa juu akunywi. Ati si nimekuja ati nimepata marafiki zangu wote hawakunywi. Ati sasa mimi naogopa, naanza kusema, nauliza, kwani ukunywi? Nasema daktari ananikataza. Daktari yako nikataza, sikunywangi. Sikunywi. Kuna ati unaogopa kuambia watu sikunywangi.
Unange kwa unaonekana fala.
Unaonekana fala, usiogope kukua fala. Waambie mimi sikunywangi na sikunywi na hiyo sitawahi wachana nao, lakini sikunywi kwa sasa.
Na sikunywi na sitawahi kunywa.
Lakini sema tu, kama usiogope kusema mimi sikunywi.
Ah.
Nimeona marafiki zangu Kioko hakunywangi pombe. Lakini kila saa, sawa sawa. Haya.
Sorry for that.
Sawa, haina shida. So
Ulikuwa hapo kwa Kioko hakunywi, lakini we
Kioko hakunywi, lakini ati sasa Kioko hakunywangi pombe. Sawa, mimi pia sikunywi, lakini tuongelee Kioko. Kioko hakunywi pombe, lakini tukifika kwa watu analewa, anaogopa kuambia watu alewi. Anasema, hey, last month daktari amenikataza. Nasema, huyu hakunywi, huyu ameokoka. Ndio, kama utafukuzwa, fukuzwa.
Ah.
Fukuzwa. Lakini nimesema kuokoka. Ni pole pole, sijui mtakata kwa sababu wasiseme oh, kati ya kukunywa na waseme watu hawakunywi ndio kuokoka na kukunywa ni vitu tofauti. Anyway,
Ama unataka kutoa hiyo statement ya Kioko ameokoka?
I withdraw. Kioko ameokoka. Kioko, I withdraw the part ya Kioko ati ameokoka, withdrawn, withdrawn that one nimetoa.
Eh. So, Tom Daktari, tuseme saa hizi kama kitu yenye hujafanya,
Yes. Yes.
kama hakuna kitu I think hujafanya, but saa hizi ni kama tunaona Kitu umebakisha, huenda soon ukakuwa mwanasiasa 2027 ama 2032.
Yes.
Hebu try tutuambie, uko na nia ya kuingililia mambo ya siasa?
Sidhani niko na nia, lakini najua ni watu hutaka. Mimi sina nia kabisa ya kukuwa mwanasiasa hii Kenya, sina nia. Lakini watu wakikuja waniambie Tom kuwa MP hapa, mbona nisikue? Lakini nia sina. Watu wa Kathiani wakiniambia leo tunataka hii mwaka, wewe Tom ni wewe, tuko na wewe. Watu wa Mavoko wakikuja waniambie Tom ni wewe tunaweka ndani. Si tunasema 2032, 2027, Kathiani MP, Tom daktari.
Mwisho kabisa tukimalizia na hii, tumetumwa na mafans wako ambao ni magaldem.
Yes.
Wanauliza, kuna interview ulifanya ukasema ulikuwa na girlfriend na mkaachana.
Yes. Yes.
Na hukusema kama ulidate tena. So wanataka kujua una date, waache kuslide kwa DM.
Yes. Wana kuslide, wana come through. Anyway, mtu asikatae kuslide kwa sababu oh, ama mtu asiseme aslide kwa sababu oh, mimi unajua mimi nauzanga comedy kama vile nilisema. Mimi walinipendea comedy. So mtu mwingine akipendea kitu tofauti pia afuatilie hiyo.
Oh.
Lakini kwa niliwachwa na ilikuwa mbaya sana, na ambaye aliniacha kwa sababu nilikuwa mshamba, na wakati huo sikuwa na pesa. Akaendea kijana ambaye alikuwa na pesa za babake. Huyo kijana saa hii vile tunaongea nilimtumia so 2 last month. Kwa sababu zilikuwa za babake at the time.
So ziliisha.
For real, real. Hiyo ni true story. Niliachwa kwa sababu sikuwa na pesa, nilikuwa mshamba. Huyo alikuwa wa Nairobi. Una get? So akakuja akaona, wakakuja akaona huyu na huyu kuna vile amenyoa hivi, amenyoa kama Kioko. Hii kunyoa ya nini yenu ya nini ya siasa ya upuzi. Sasa alipendewa hiyo. Unajua kuna vile ukinyoa hivi vizuri unakaa mzee tu. There is nothing youth about me nikikaa hivi. Mtu anaona hii kuenda na huyu jamaa anazeesha. Na huyu jamaa anazeesha sana, acha niende. Akaenda huyo kijana, wakaenda campus at the time, wakafurahia nini nini. So nikaanza kuchomoka kiusanii.
Yeah.
Hiyo time usanii ilikuwa imekwama usanii yangu. So ndio nikaanza kuchomoka kidogo, wakafurahia watu. Yeye akakuja kwangu akanitext, "Hey, uko aje?" Nikaona ndio hii. Nilikuwa nimemsave, acha nikuonyeshe kama nimeandika X. Acha tuone kama the last time nilikuwa nimemsave kama X, eh. Ni vizuri X. Ni kama nilitoa. Sana sana alifanya kitu mbaya. Sababu unajua pia unaweza kuwa unaheshimu ex, kumbe nilikuwa nimemsave kama ex.
Yeah.
So nikaona message from ex. Akasema, "Hi Tom, hope you're well." Alikuwa anataka kujoin acting.
Okay. So Tom, tukimalizia, tunajua date 7 uko na show itakuwa Good Friday.
Yes. Yes, itakuwa hapa Signature Mall pale juu hapa kwa nini?
Tunataka sasa utualike sisi kama mafans wako, utualike na utuambie ticket tunaweza zipata wapi, show inaanza saa ngapi mpaka saa ngapi?
Yes. Yes.
Yeah.
Show inaanza, itakuwa very serious comedy show, itafuatana, comedians watakuwa wengi sana, sababu kuna kijana pia anaitwa Spanner Boy. Anataka apige, ako na jokes hatari hapo, so comedians watakuwa wengi sana hapo, na itaanza saa 1 on the exact, so watu wafike 6, na itaisha saa 6.
Yeah.
Okay, that is ni ile tumesema, but till late anyway. Hiyo ndio ile tumepanga, masaa ikienda vizuri, hiyo ndio nini itakuwa, na itakuwa ndani ya Signature Mall, Pride Inn Plaza. Hiyo hoteli Pride Inn itakuwa hapo ndani.
Yeah.
So attend the show, itakuwa na watu wote ukuja hiyo show, ni wewe Mkamba ukujangi. Mkamba yeyote anaona hii show, na si lazima Mkamba, but mtu yeyote ambaye ni fan wangu anaona hii, kuja hiyo show. Ni Good Friday. Ukimaliza tu nini, tunakuja tunasherekea pale, tunakumbuka hata nini, si ni Good Friday, tukingoja resurrection of Jesus.
Yeah.
Tupatane hapo Signature Mall. Kuna till number. I think ukiingia kwa social media zangu utaona. There's a poster there.
Sawa sawa.
Just nunua ticket yako VIP, then there's a number there, piga kama kuna una arrangement kama group, Kuna watu hukuja pia kama group, itakuwa sawa, si ndio?
Okay.
Si hapo fresh.
Hapo fresh.
Yes.
So tumekuwa tukipiga story na Tom Daktari. Remember?
Tom Daktari, daktari ambao ni daktari.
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 Yeah.
Daktari.
Daktari.
Remember?
Usije ukadharau hiyo daktari.
Eh.
Lakini pia usichukulie serious sana hiyo daktari.
Eh.
Yeah, daktari usiseme oh, daktari huyo unakuja usiponipata hapa unasema oh, nilikudanganya. Madaktari wako wamesoma kuniliko.
Yeah.
So kwangu comedy, comedy, comedy.
So remember to subscribe to Moz TV, tuko na yeye na mimi Rick Be TV. Till next time, bye bye.
Mnafanyanga hivi cheers. Ama cheers hufanywa?
Ndio hiyo sasa.
Aya, asante sana.
Okay.
Mimi nashukuru.
Yeah.
Tupatane Good Friday.
Thank you.
Si ndio?
Yeah.
Haya.